Mjadala wa kitaifa uliohudhuriwa na wadau katika tasnia ya habari wakiwemo wamiliki, waandishi waandamizi, watunga sera na watekelezaji wa sera pamoja na wanasheria mbalimbali wamejikita katika kuangalia mustakabali wa uhuru wa vyombo vya habari katika taifa hilo la Afrika Mashariki ambalo lilishuhudiwa sheria zilizotungwa zikitumiwa kuminya uhuru wa habari katika namna iliyotafsiriwa kuwa na nia ya kulinda maslahi mapana ya watawala. Profesa Chris Peter Maina anazitazama sheria namna zinavyokinzana kati ya Tanzania bara na Zanzibar, akisema sheria zinazotungwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinalenga kutumika pande mbili za nchi, lakini zile zinazotungwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar hazitumiki kwa Tanzania bara. Hivyo ametaka kuwa na sauti moja ya sheria itakayotambulika na kutumika kwa pande zote.
Kwa mujibu wa kifungu cha 132 cha katiba ya Zanzibar, kinataka sheria zinazopitishwa Dodoma kuhusu muungano zipitie Baraza la Wawakilishi ziwasilishwe, na baadhi ya sheria zimepitishwa, zimepita kwenye baraza. Kwa mfano sheria ya mitandao, kuna sheria ya takwimu zimepitishwa kule, na kwa hiyo hizo sheria kuhusu muungano za Jamhuri ya Muungano zilipopitishwa Dodoma zinaweza zikatumika Zanzibar. Zisipopitishwa kwenye baraza na kama hazihusu muungano hazitaweza kutumika Zanzibar.
Waandishi wa habari waliopo kazini wanataja ukinzani kati ya sheria hizo kuwa miongoni mwa changamoto kubwa linapokuja suala la kutekeleza majukumu yao ya kila siku, wakitolea mfano baadhi ya mambo yanayokubalika upande wa bara lakini yasiyokubalika kwa Zanzibar, na kutoa wito kuwepo kwa sheria moja itakayorahisisha kazi zao za kila siku.
Bado swala la vyombo vya habari sio la muungano, ingawa naamini siku moja serikali itaona umuhimu wa swala hili, na tunaiomba serikali ilifikirie swala hili, kama inawezekana iwe ni swala la pamoja, yani waandishi wa habari tuwe wamoja wote, lisiwe tena ni swala ambalo linakuwa labda na changamoto za hapa na pale.
Msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa amesema sheria zipo zinawabana wamiliki wa vyombo vya habari katika kulinda haki habari kwa makundi yote. Hivyo serikali inazingatia hilo na kuvitaka vyombo vya habari kuzingatia pia.
Ni kweli kuna changamoto kwenye hilo eneo kwa sababu ni eneo ambalo pia linahusiana na uwezo wa chombo kumudu kuwa na hao wafasiri wa lugha ya alama. Kuna baadhi ya vyombo, na sio nisiseme vyombo, baadhi vyombo havijaweza maudhui yao yote kwa saa 24 kuweka wafasiri wa alama. Ni jambo ambalo tunaendelea kulisukuma, kwa hivyo tunakwenda hatua kwa hatua, lakini ni jambo la msingi na sisi serikali tumeshatoa maelekezo kwa vyombo vyote vya habari.
Kauli mbiu ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari inasema uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine za binadamu.
Hatimaye mwanafunzi wa kidato cha sita kwenye shule ya sekondari ya Mwika mkoani Kilimanjaro, Karen Methu Metili ameondoka nyumbani leo kurudi shule kufanya mitihani ya kidato cha sita baada ya kumaliza mazishi ya ndugu zake wanne akiwemo mama yake mzazi ambao walifariki kwenye ajali ya Noah iliyosombwa na maji ya mvua barabarani mkoani Arusha wiki iliyopita. Ajali hiyo ya Noah iliyoua watu watano ilitokea kata ya Marura eneo la Kinyori wilayani Arumeru mkoani Arusha wakati watu wao wakiwa safarini kuelekea mkoani Kilimanjaro kwenye mafahali ya Karen kumaliza kidato cha sita. Akihojiwa, Karen amesema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia hadi hapa nilipofika na ana uhakika anakwenda kufanya vizuri mitihani yake ya kidato cha sita. Mungu ndiye atanipa imani. Taarifa za msiba wa mama aliambiwa na baba mkubwa na yeye akapokea kwa masikitiko makubwa sana. Watu waliokuwa mbeleni watano waliofariki kwenye ajali hiyo ya gari ya aina ya Noah, Angel Metili ambaye ni mama mzazi wa Karen, ndugu zake watatu pamoja na majirani zao. Ni taarifa kutoka huko Arusha. Mwanafunzi wa kidato cha sita kwenye shule ya sekondari ya Mwika mkoani Kilimanjaro, Karen Methu ameondoka nyumbani kurudi shule kufanya mitihani ya kidato cha sita baada ya kumaliza mazishi ya ndugu zake wanne akiwemo mama yake mzazi ambao walifariki kwenye ajali ya Noah iliyosombwa na maji ya mvua barabarani mkoani Arusha wiki iliyopita.
Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaambia wafanyakazi mkoani Morogoro, ambapo amewaambia wafanyakazi kuwa kuanzia mwaka huu zile nyongeza za mishahara za kila mwaka ambazo zilisitishwa kwa muda mrefu zinarudi tena. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amenukuliwa akisema mwaka huu mbali na upandikizaji wa posho, tumejiandaa pia kupandisha madaraja, kuendelea na vyeo vinavyoendelea kupandishwa madaraja na mseleleko, ambapo hakutakuwa mwaka huu kama miaka mingine. Kuna nyongeza za mishahara za mwaka ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zimesitishwa, nikaona mwaka huu nizirudishe. Kwa hiyo wafanyakazi wote mwaka huu kuna nyongeza za mishahara za kila mwaka, na tunaanza mwaka huu na zitaendelea kila mwaka. Na jeshi la polisi Tanzania limesema ajali za barabarani nchini Tanzania zimepungua kwa asilimia 61 kati ya Januari hadi Machi mwaka 2023 ukilinganishwa na Januari hadi Machi mwaka 2022. Takwimu zinaonyesha kuwa ajali zimepungua, vifo navyo vimepungua pia, nao majeruhi wamepungua kwa kipindi cha Januari Machi mwaka 2023 ukilinganisha ajali 229 za Januari Machi mwaka 2023 na ajali 588 za Januari Machi mwaka 2022. Kuna upungufu wa ajali 359 ambazo ni sawa na asilimia 61. Kuhusu vifo, kwa mlinganisho wa vifo 394 vya Januari Machi mwaka 2023 na vifo 430 vya Januari Machi mwaka 2022. Hivyo kuna mapungufu ya vifo 36 ambapo ni sawa na asilimia 8. Kuhusu majeruhi, kwa mlinganisho wa majeruhi mwaka 2023 ni majeruhi 240 na majeruhi 637 ya za Januari Machi mwaka 2022. Kuna upungufu wa majeruhi 397 ambao ni sawa na upungufu wa asilimia 62, imeelezwa na taarifa ya jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi nchini Tanzania limesema ajali za barabarani nchini Tanzania zimepungua kwa asilimia 61 kati ya Januari hadi Machi mwaka 2023 ukilinganishwa na Januari.